Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji, ningependa kuwakaribisheni katika video yetu hii ya leo. Kwa uwezo wake Allah, video kama hii tutaweza kuzungumzia project yetu mpya ambayo sisi kama Pious Path Projects tuliweza kunuia. Video kama hii itakuwa ni mukaddima ama introduction, ili wewe kama mtazamaji upate kujua wazi mambo ambayo utaweza kuyapata katika project yetu hii ambayo tutaweza kuirelease karibuni insha Allah. Project yetu hii itakuwa na anwani isemayo Vijana na Social Media. Mambo mingi tutakayozungumza katika project hii itakuwa ni kuhusiana na vijana kwa ujumla. Ndio maana niko naye Al-Akh Ibrahim Al-Mashjari ambaye ni amir wetu Pious Path Projects ama chairman wetu Pious Path Projects. Nitaweza kuzungumza naye aweze kutueleza kwa mapana na marefu kuhusiana na project yetu kama hii inshallah biidhnillah. Naam, Al-Akh Ibrahim Al-Mashjari, natumai mzima akhui, huna neno.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Vijana na social media.
Naam.
Kwa nini sisi kama Pious Path Projects tumeweza kuja na mada kama hii? Pili, hii inaitwa 2 in 1.
Tayeb.
Pili, kwa nini tukalenga mahsus vijana? Kama tunavyojua groups ziko nyingi, kuna wanawake, kuna wanaume, kuna watoto, kuna wazee, kuna Waislamu kwa ujumla. Lakini kwa nini tukalenga mahsus vijana na social media?
Naam. Tayeb, bismillah rahman rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwanza ni muhimu tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuafikia tukaweza kuja na mada kama hii na akatuafikia tukaweza kufanya yani kipindi alhamdulillah, yani takriban yani series nzima nafikiri insha Allah ambayo itakuwa tukirelease polepole, na hii ni taufiki kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu hasa ya sisi kuja na mada kama hii, kwanza kabisa turudi katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani umma kama huu ambao ni umma bora, umma wa mtume wetu alayhi salatu wassalam, akasema kwamba kuna baadhi ya maamrisho ametupatia.
Naam.
Miongoni mwa hayo maamrisho ni kwamba sisi ni umma bora kwa vile sisi huwa tunakuwa ni wenye kuamrishana mema na kukatazana maovu.
Kukatazana naam.
Ndio akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ali Imran, akasema waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika suratu Ali Imran, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama hizi akaonesha wazi kwamba ni muhimu katika umma kama huu wapatikane watu ambao watakuwa wenye kuamrishana mema na kukatazana maovu.
Maovu. Akusema mema peke yake
Hakusema mema peke yake. Asante. Sasa ukiangalia katika jambo hili la social media utaona kwamba yani maalasaf kwamba yani si wingi ambao katika masheikh na maduat ambao wanazungumza mambo kama haya, na ukiangalia athari yake ni kubwa sana, athari yake kwa vijana, athari yake mpaka siku hizi kwa wazee, kina mama, kina baba, vijana wa kiume, wa kike.
sana, ndio
Almuhim, athari ya social media hivi sasa imekuwa ni kubwa sana, na si kuwa tunawalaumu la, lakini sisi tufahamu ni kwa sababu wingi hawamo katika social media.
kweli,
Ndio maana ukaona wale ambao wako katika social media mara nyingi utaona wao wanazungumza mada kama hizi. Kwa nini? Kwa sababu wanaona zile athari mbaya iliyo katika social media.
sahi
Na haimaanishi kwamba katika social media ni athari mbaya peke yake, la, kuna mema na kuna maovu. Ndio maana ukiangalia ulama katika kueleza hukumu ya social media, utumiaji wa social media, wakasema hii ni katika zile mambo ambayo ni dhu haddain, yani mtu akitumia katika njia kheri basi inakuwa ni halali kwa kuitumia, na ikiwa anaitumia katika shari basi inakuwa ni muharram kwake yeye kuitumia.
maovu, ndio
Kwa hivyo tukaonelea ni muhimu kwetu sisi kwanza kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi yani naweza kusema nahnu nataqarrabu ila Allah katika yani kuweza kuwaeleza vijana yani yale maovu yanayotokea katika social media ili wachukue tahadhari, maana ni wingi subhanallah ambao sisi tuwaona, kwa sababu kama sisi alhamdulillah utaona kwamba Tuwaona zile madhara yaliyomo ndani yake. Lakini alhamdulillah, pengine sisi Mwenyezi Mungu ametuafikia tukaweza kujua hii ni sawa, hii si sawa.
Sawa, hii si sawa sawa.
Kuna wale vijana ambao pengine wameinukia hawakwenda madrasa, ama wazazi wao kidogo wameteleza, hawakuweza kuwapatia misingi ya dini, wanachukuliwa haraka haraka na zile temptation za social media.
Sawa.
Hili jambo la kwanza. Tuone katika jambo la pili, kwa nini vijana? Sababu hasa kwa ufupi kabisa ni kwamba ukiangalia sisi tayari ni vijana, hatu katika upande wa wazee wala katika upande wa watoto.
Ndio.
Yani alhamdulillah tu katika ile age ya ujana, na wingi katika age kama hii wamo katika hizi social media.
Ndio. Sawa.
Na sababu hasa sisi kwa target wao, kwanza ni kwa sababu sisi ni rika lao. Kwa hivyo hata sisi tukija kuzungumza tunaeleza mambo ambayo wao wanayapitia, na sisi tayari tuna experience.
Na sisi wenyewe pia tuna experience mambo kama sawa.
Na hata wale aadau Uislamu, wale ambao wanapiga vita Uislamu sana zaidi wao, yani fia almustahdafa ni hii, yani generation ya ujana, wao ndio wanao target zaidi kuwaharibu. Ndio maana kama nilivyokueleza, subhanallah, yani jana katika kuangalia masala ya Netflix, sikuwa natizama Netflix, la, naangalia zile statistics, naam, zile madhara, kwa sababu hata nikija kuzungumza nazungumza based on statistics exactly.
Oh, angalia statistics. Oh. Knowledge unayo kuhusiana na hiyo. Naam.
Nikaona kwamba subhanallah, yani wale jamaa wanavyo target yani hawa vijana age yetu hii, wallahi ni mambo ya kiajabu sana, na vijana hawajui kwamba wao wanakuwa targeted. Mtu anaona movie mpya, series mpya, do imetrend, watu wanatizama, lakini kuna mambo yamefichwa pale ndani, mallahu bi alim, subhanallah yani.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nafikiri haya ndo sababu yani.
Hiyo kuhusiana na hayo maneno uliosema ndugu yangu Ibrahim kuhusu watu wamekaa chini kuja kutubadilisha fikra zetu sisi kama Waislamu.
Naam.
Pia niliwahi kusoma article karibuni kuwa hii social media, nafikiria tumewahi kusikia mbeleni kuhusiana na nuclear, mambo ya nuclear, mass destruction.
Naam.
Saa hii wanavyosema wao kuwa social media ndo main, ndo silaha kubwa ya mass destruction, kwa sababu hii social media sahihi, wazee wetu kitambo wakitaka kwenda kufanya maasi, wakitaka kumaasi Allah ama wakitaka kufanya mambo ambayo haruhusiwi katika Uislamu, mpaka kuteleza, naam, mpaka watoke majumbani waende wakayafate kule, kama ni disco, kama ni nini, kila kitu.
Ndo silaha yani. Naam. Subhanallah. Naam, tuseme yani kuteleza. Tuseme kuteleza, naam.
Lakini sahihi Al-Akh Ibrahim, mtoto wa miaka 14, 15, 16 yuko nyumbani chumbani peke yake pale pale maasi anayafanya.
Pale pale anafanya maasi
Siku hizi unaona mtu yuko live anaangalia kila kitu, video za NASA, kila kitu. Subhanallah. Na hii ndio imekuwa hali ya vijana sahihi na social media, wingi wao, sio wote.
kabisa. Na ndio maana katika nukta hii kadhalika naweza kusema kwamba sisi sikuwa tuna target vijana peke yake. Kwa hivyo hii series ambayo tutarelease inshallah, naomba hata wazee pia wawe wenye kutizama.
Naam. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu wataweza kufahamu hali vile ilivyo. Maana kama mtu ni mzazi, mara nyingi utamwona pengine hajishughulishi na mambo ya Instagram, masala ya TikTok, anaona ni mambo ya kitoto tu.
Ama utasikia anasema bana, angekuwa wakati wetu wa kitambo bana, wazazi wetu walikuwa hawajui dynamic world sasa hii dunia inavyobadilika na mambo yanavyokwenda.
Naam. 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 Sasa wakija kukaa na kutizama series kama hii, insha Allah wataweza kupata yani hali vile ilivyo hivi sasa.
Bismillah.
Wataweza kujua do, kumbe katika TikTok kuna madhara kama yani haya na haya. Katika Instagram kumbe watu wanafanya haya.
Ndio.
Mimi najua mzazi mmoja, na simtaji kwa jina, lakini namjua, ni ana kijana wake yuko TikTok,
Naam.
na akimwona yani anaambiwa mashallah mtoto wako bana, afanya hivi na hivi na hivi, acheka asema wallahi vijana hawa bana ajua kucheza.
Ajua kucheza mashallah.
Alafu nini anasema wallahi generation hii bana .com sijui nini, wengine anasema 4G hawa sijui nini.
Subhanallah. Yeah.
Sasa hajui yale madhara yanayopatikana ndani yake. Kwa hivyo ni tutarajia insha Allah kwamba series kama hii vijana wataweza kufaidika na kadhalika hata wale wazee pia wataweza kujua hali vile ilivyo insha Allah.
Inshallah. Naam. Al-Akh Ibrahim, umetaja kuhusiana na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametusifu kuwa sisi ni umma bora.
Naam.
Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar.
Naam.
Katika series kama hii nahisi mimi na wewe pia labda ushawahi kufikiria kuwa kuna watu watafeel kuwa wamekuwa targeted, wataona labda sisi tunatuhumiwa, hawa watu wanatulenga sisi.
Subhanallah. Ahsante. Naam.
Je, una yapi ya kusema kuhusiana hii?
Wallahi ni nukta muhimu sana umeleta Al-Akh Badrus, kwa sababu ni kweli. Unajua mara nyingi subhanallah sisi wanadamu ni vile tulivyo. Mtu anaposikia kwamba kuna jambo fulani yani linapingwa, Alafu yeye mwenyewe walifanya lile jambo, ataona kama yeye ndo amekuwa targeted.
Sawa.
Subhanallah. Ndio maana ukaona pia mara nyingi watu yani wanapopata zile mauidha, yani hawabadiliki kwa sababu hawachukulii kwamba hii ni mauidha imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni pengine ni sign Mwenyezi Mungu ameniletea mimi nikaisikia, wacha mimi nijirekebishe.
Naam.
La, yaona kwamba ama mara nyingi utaona watu wanaangalia yule anayezungumza nani, huyu anayezungumza sisi tumjua bana, ushaona huyu kitambo alikuwa hivi na hivi, sasa anakuja atuambia hivi, alikuwa ni hichi bado ni kijana kidogo bado yeye mwenyewe exactly, mambo kama haya.
Shamzoea huyu jamaa. Ye mwenyewe huyu alikuwa star huyu.
Kwa hivyo mtu yani hachukulii zile mauidha kwamba wacha mimi nichukue ile message, madamu hii kweli hii ni makosa. Yani usiangalie yule anayezungumza nani, angalia yale maneno. Je, kweli yani yana athari? Je, kweli yana uzito katika mizani? Je, kweli wewe wayafanya na ni makosa? Ushanifahamu?
Ndio.
Almuhimu ni kwamba mimi ningependa kusema kwamba kwanza, wallahi, yani sisi ambao tutazungumza ama sisi ambao tutakuwa tukieleza masala haya katika social media, haina maana kwamba sisi ni bora kuliko wale wanaotazama.
Naam.
Wallahi la, yani subhanallah, kila mtu ana makosa yake. Wallahi hata sisi pia ambao yani tumekaa hapa tuzungumza, sisi pia tuna makosa yetu. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anayetustiri. Yani kila mtu subhanallah ni ubinadamu vile vile tulivyo, yani subhanallah.
Sawa.
Kwa hivyo haimaanishi kwamba sisi tujidai kwamba sisi ni bora ama sisi yani sisi tushafika mbali, sisi ni mashehe ama sisi maustadhi.
Naam, maustadhi wa shekhe.
La, sisi wallahi yani Mwenyezi Mungu asema wala tuzaku anfusakum, sisi yani hatujifanyi kwamba sisi katika upande huo wala sisi ni wema. La, wallah, sisi wenyewe twajijua ni vijana kama wao na kadhalika, twajijua kwamba sisi tuna makosa yetu.
Naam. Sisi ni vijana kama wao tu wanaotutazama.
Almuhim, yani ningependa kuambia watazamaji kwamba sisi ni ndugu zenu na tumeonelea kwamba jambo kama hili yani limekithiri katika mujtamaa, tukaonelea tu discuss yale mazuri na yale maovu pia, ili tuchukue tahadhari. Manake subhanallah, yani maisha ni mafupi akhi Badrus, na hivi sasa maisha ambayo yani sisi twaishi twashuhudia, yani mauti za ghafla zimekithiri subhanallah. Yani mambo ile ya zamani kwamba mtu akifa ankufa pengine afika miaka 70 80, ama alikuwa amekufa na maradhi ya kensa, hakuna tena mambo kama haya, mambo yashapitwa na wakati.
Kweli kabisa. Hakuna tena mambo kama
Hivi sasa subhanallah, waweza kupata mtu amekufa na miaka 30, mwingine 25, hata wengine chini ya hapo, sababu yani wenyewe wanasema ghafla tu.
sawa. Ghafla tu.
Kwa hivyo sisi tukaonelea yani kwanza hii iwe ni ajira kwetu sisi, na tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tukabalie, ajalie katika mizani ya mema yetu.
Amin. Amin.
Pili ni kwamba tukumbushana, wala hatuamrishani kwamba jamani hivi sivyo, hivi ndivyo, la, ni katika uslubi ya kupewa, yani kupeana mauidha. Naam,
Naam. Alakh Ibrahim, naona kidogo muda umekwenda kasi.
naam, naam.
Unajua nikizungumza na wewe alhamdulillah tuna mazungumzo marefu. Swali la mwisho nataka nikuulize kabla hatujaondoka.
Tayib, tayib, tayib.
Tuna yapi ya kutarajia ama objective gani sisi kama Pious Path Projects tulijiwekea tunataka kuachieve kutokamana na project kama hii?
Sasa kama hii. Jazakallah khair kwa mara nyingine. Hakika ni yani katika mambo ambayo sisi tunatarajia ama ni objective zetu, kama nilivyosema kwanza, yani iwe ni jambo sisi tumelifanya, yani tujikurubisha nalo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Yani sisi tunatarajia kwamba hili insha Allah itakuwa ina athar katika maisha ya vijana.
Inshallah biidhnillah. Naam.
Pili, wajua masala ya social media kila siku, yani kuna jipya linatokea, na yani tunatarajia kwamba series kama hii itakuwa yani italeta manfaa si sahihi peke yake, bali hata baada ya miaka 10, 20, 30. Yule anayekaa kuja kutizama baada ya miaka 30 ataona kwamba yani hali vile ilivyokuwa na sahihi vile ilivyo, atajua namna kujirekebisha.
Naam.
Kadhalika katika objective zetu katika series kama hii ni vijana waweze kuchukua tahadhari, yani wajue kwamba mimi hili pengine nilikuwa nikilifanya lakini kumbe si sawa. Maana kuna wengine, yani mimi mara nyingi huwa nawapa watu udhuru, nasema mtu aweza kuwa anafanya jambo wewe ukaona huyu afanya makosa bana, ama hii ni haramu, lakini pengine mtu hajui kama ni makosa.
Kweli
Ni wangapi Alakh Badrus ambao katika vijana hawajui kama nyimbo ni haramu?
wingi sana
Wengi hawajui kama ni haramu. Bali mimi nishawahi kwenda katika event moja katika hizi mashule, pia si vizuri kutaja, vijana wakaimba pale pale katika stage, walimu wakakasirika, wakawatukana wale vijana, lakini kumbe maskini huenda ikawa hawajui kwamba ile jambo ni haramu.
hawajui. Naam. Kweli kabisa.
Ushanifahamu? Kwa hivyo sisi yani tuwapa udhuru watu kama hao, Na tutarajia kwamba pindi watakapokuja kutizama na kufahamu kwamba hili ni kosa, insha Allah kwa nia zetu na zao Mwenyezi Mungu atawafikia, wataweza kujibadilisha.
Naam.
Kwa hivyo nafikiri target zetu ni hizi, na zaidi zaidi ni tuomba kwa wanaotazama ni kwamba wachukulie series kama hii ni yao, si yetu sisi kwamba tumefanya sisi ni Pious Path ama nini, la, iwe ni yao, sisi tumefanya kwa ajili yao, ili sote kama wanavyosema tuweze kushikana pamoja na tuingie katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa pamoja.
Ndio. Kweli kabisa. Naam. Sote. Naam. Yao.
Naam.
Inshallah biidhnillah. Naam, nafikiria tumezungumza ya kuzungumza Al-Akh Ibrahim na tumefikia kikomo.
Naam.
Wasia wangu kabla tujamaliza video kama hii yetu ya introduction kwa ndugu zangu na kwangu na kwako wewe ndugu yangu, kama vijana lazima tuchukue responsibility.
Naam.
Kama Waislamu lazima tuchukue responsibility. Leo vijana wanalia, hali zetu ni mbaya, hali za vijana tumetelekezwa. Ukiuliza kijana mfano Al-Akh Ibrahim na hata wanaotutazama watakuwa kwenye roho zao na nafsi zao wanajua hili lipo. Ukiuliza mtu yoyote, nani ndio amefanya hali zetu sisi vijana ama Waislamu kwa jumla tuwe hivi sahihi, utasikia ni mashekh wamefanya haka.
Yani watu wanalaumu watu.
Laumu watu, serikali, daula fulani, mashekhe wamenisa.
Hakuna mtu atajilaumu mwenyewe nafsi yake.
Responsibility. Hakuna mtu atasema ni mimi ndio nimefanya makosa, mimi ndio sijasoma dini yangu, mimi sijafata maelekezo aliyokuja nao Rasulullah. Kwa hivyo nasaha yangu kwa wanaotutazama na kwangu na kwa Al-Akh Ibrahim ni kuwa tuchukue responsibility kama vijana, na inshallah muweze kuungana nasi katika njia hii ambayo sisi tutakuwa nanyi pamoja inshallah biidhnillah taala.
Naam.
Kwa uwezo wake Allah tutaweza kurelease video kama hizi kila Ijumaa.
Ijumaa, naam, inshallah.
Naam, na itakuwa ni episode kadhaa tutaweza kuzungumza masail tofauti tofauti kuhusiana na vijana na social media biidhnillah taala.
Naam.
Msisahau kusubscribe na kulike na kushare video zetu katika YouTube, kwa sababu kabla sijamaliza Al-Akh Ibrahim, video kama hizi tutaweza kuzirelease YouTube, sio?
Naam. Kwenye YouTube inshallah. Maanake katika moja katika wanaotufuatilizia katika followers, Allah mjaze kila la khairi, ametoa rai kwa kusema kwamba channel yetu ya YouTube kidogo haijakuwa active.
Tumelaza damu kama wanavyosema na
Tumelaza damu. Kwa hivyo hizi series inshallah itakuwa vizuri tukirelease pale, alafu wale ambao kwenye Facebook, kwenye Instagram tutawa direct tu kwenye YouTube inshallah.
kwenye YouTube.
Naam.
Naam, sasa inshallah msisahau kusubscribe ili mupate instant notification pindi tutakapo release video zetu biidhnillah taala. Sina budi kuacha, tukutane tena inshallah Jumaa ijayo tuendeleze project yetu biidhnillah taala. Shukran. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.